Okay. I feel like God is saying that he's giving you a lot of favor and that his favor is going to come upon you more, and that it's not only favor with God, but it's going to become favor with man. And so you need to use wisdom on when you feel God's direction and his guiding, because his favor will help you and lead you. Okay? Okay. All right. Bless you. And then the gentleman in the second row with the coat, if you just want to stand up where you are, you don't have to come up here. Okay. I feel like God is telling you that he knows you and that he formed you and that you're his son. And so you don't need to question his love or who you are, but God is going to lead you and guide you. And he's always with you, okay? I want to talk to you about both who you are in Christ and who and what he's calling you to do. Okay?
Nataka kuongea na wewe kuhusu wewe ni nani ndani ya Kristo na Mungu anataka ufanye nini.
And so Isaiah 60, verse 1,
Isaya 60 na ule mstari wa kwanza.
it says, "Arise, shine, for your light has come,
Inuka uangaze,
and the glory of the Lord has risen upon you."
kwa maana nuru ya Bwana imekuzukia.
And so that tells us that we are to rise up,
Hiyo inatuambia kwamba tunatakiwa kuinuka,
that we are to shine,
kwa sababu tunatakiwa tuangaze,
because we've got the light of the world in us.
kwa sababu tuna nuru ndani yetu,
And God's glory is his presence.
na utukufu wa Mungu ndio uwepo wake.
And so when God comes upon us,
Na Mungu anapokuja kwetu,
people should be attracted to us.
watu wanatakiwa kuvutiwa nasi,
Because it says, "Behold, darkness will cover the earth,
kwa sababu inasema giza litaifunika dunia,
in deep darkness the people.
giza kuu litafunika dunia,
But the Lord will arise upon you,
bali Bwana atakuzukia wewe
and his glory will appear upon you."
na utukufu wake utaonekana juu yako.
And so if you look back when they made the tabernacle with Moses,
Ukiangalia nyuma kule kwa Musa,
when God's presence came,
wakati uwepo wa Mungu ulikuwa ukishuka,
that was his glory.
ulikuwa ndio uwepo wake.
And so when God's presence comes,
Uwepo wa Mungu unapokuwepo,
that should be attracting other people to you.
huwa unatakiwa uvutie na watu wengine.
And so in John 1, verse 4, it talks about that Jesus was the light of men.
Na kwenye Yohana ile sura ya kwanza na ule mstari wa 4 unasema Yesu alikuwa nuru ya watu.
And so when you became a Christian, Jesus entered your life.
Unapokuwa Mkristo, Yesu anaingia kwenye maisha yako,
And his light is to shine forth from you.
na nuru hiyo inatakiwa iangaze.
And so as we allow God to work in our life,
Tunapomruhusu Mungu afanye kazi kwenye maisha yetu,
and we allow the Holy Spirit to lead us and guide us,
na tunapomruhusu Roho Mtakatifu atuongoze,
we will make an impact everywhere we go.
tutaleta mguso sehemu zote tunazoenda.
And if we're not making an impact where we go,
Na kama hatuleti mguso kule tunakoenda,
then we need to look for opportunities to make an impact.
basi inabidi tutafute fursa za kuleta mguso,
Because when it's dark outside
kwa sababu kule ambako kuna giza huko nje
and you light a match
na ukawasha taa
or you start a fire,
au ukawasha moto,
everybody's eyes are drawn to it,
kila macho ya mtu yanakuwepo kwenye hilo,
including bugs.
hata wadudu pia.
So that is who you are. You are to shine brightly in the darkness because the world is a dark place.
Hivyo ndivyo ulivyo, unatakiwa uangaze kwenye giza huko duniani, kwa sababu huko duniani kuna giza.
And so God wants us to make an impact in all areas.
Mungu anataka tulete mguso kwenye kila mahali.
So at work,
Kazi yetu sasa
with your family,
na familia yako,
with your neighbors,
kwa majirani zako,
with your coworkers,
kwa wafanyakazi wenzio,
the people at the store.
na hata huko kwenye sehemu tunapoenda kufanya biashara.
And so God wants you to shine forth and reveal his love
Mungu anataka uangaze na uonyeshe upendo kila pahali unapoenda.
everywhere you go. Now, some of you might be called to be pastors,
Wengine mnaweza kuitwa kuwa wachungaji,
which is a great calling.
ambayo ni mwito mzuri.
And sometimes we think that being a pastor means that we need to be super spiritual.
Lakini mara nyingine huwa tunafikiri kwamba ukiwa mchungaji ndio inabidi uwe wa kiroho sana.
But God is calling everybody
Lakini Mungu anamuita kila mtu ili awe wa kiroho.
to be spiritual. That there's a lot of people that need God that don't come to the church.
Kuna watu wengi sana wanamhitaji Mungu ambao hawaji kanisani.
They need neighbors,
Wanahitaji majirani, wanahitaji marafiki,
and they need friends, and they need employees
wanahitaji wafanyakazi wenzio,
to reveal Christ to them.
ili umuonyeshe Kristo kwao.
Because a lot of times people won't come to the church that need God.
Kwa sababu mara nyingi watu wanakuja kanisani na wakutana na Mungu,
And so we as the church
mpaka sisi kama kanisa
need to go to them.
twende kwao.
Now, some people will come to the church that need God, which is great.
Alafu hapo sasa ndo wengi watakuja kanisani.
But that's not how it always works.
Lakini sio hivyo kila mara inavyofanya kazi.
And so we need to remember
Inabidi tukumbuke sasa
that in 2 Corinthians 5:17,
kwenye Wakorinto wa pili sura ya 5 na ule mstari wa 17,
it tells us that we are a new creature in Christ,
Biblia inasema sisi ni viumbe vipya ndani ya Kristo.
that the old things have passed away,
Na unapokuwa ndani ya Kristo unakuwa kiumbe kipya. Ya kale yamepita, unakuwa mpya.
that new things have come.
Na mambo mapya yamekuja.
We also, in Romans, it tells us that we should consider ourselves to be dead to sin,
Na Warumi anatuambia inabidi tujihesabu kuwa tumekufa katika dhambi,
but alive to God.
lakini tu hai kwa Mungu.
So when we became a Christian,
Sasa tunapokuwa wa Kristo,
our life should look different than before.
maisha yetu yanatakiwa yawe ya tofauti kuliko yalivyokuwa mwanzo.
We should be walking in the joy of the Lord.
Inabidi tutembee ndani ya furaha ya Kristo.
We should be walking in his peace.
Tutembee ndani ya amani ya Kristo.
We should be walking with his grace.
Tutembee ndani ya neema ya Kristo.
We're supposed to let our light shine before men in such a way that they see our good works.
Inatakiwa tuache nuru yetu iangaze kwa mataifa, kwa watu, ili waone ule uzuri wa Mungu.
And you have that light inside you.
Na una hiyo nuru ndani yako.
And so over here, we've got the fruit of the Spirit on this wall.
Na kwenye ukuta huu tuna tunda la Roho Mtakatifu.
And I have it right here that we need to walk with the fruit of the Spirit.
Na ninayo hapa kwamba inabidi tutembee katika tunda la Roho Mtakatifu.
Now, I've never been to your church before.
Na sijawahi kuja kanisani kwenu kabla.
So I think that God is trying to tell us something.
Kwa hiyo Mungu anatuambia kitu.
So not only should you have the fruit of the Spirit,
Na sio tuwe na tunda peke yake,
but we need to have the power of the Spirit.
lakini pia tuwe na nguvu ya Roho Mtakatifu.
And so we need, praying for the sick,
Inabidi tuombee wagonjwa,
speaking in tongues,
kunena kwa lugha,
prophesying,
kutoa unabii,
discerning the spirits.
kupambanua roho.
That it tells us to not only be a hearer of the word,
Biblia inatuambia tusiwe tu wasikiaji wa neno,
but to be a doer also.
lakini tuwe watendaji wa neno.
And so, how many of you love your neighbor as yourself?
Je, wangapi wenu mnawapenda majirani zenu kama unavyojipenda wewe?
Raise your hand.
Naomba unyonyeshe mkono.
Okay, good. Good.
Vizuri.
How many of you have prayed for your neighbor when they're sick?
Je, wangapi wenu mmesha kumwombea jirani yako akiwa anaumwa? Naomba unyoshe mkono.
Good.
Vizuri.
The thing is, the more we step out,
Jinsi tunavyofanya zaidi
and pray for people
tunapowaombea watu,
and to love people
tunapowapenda watu
and to meet people where they're at,
na kukutana nao huko waliko,
God's love is revealed to them.
upendo wa Mungu unaonekana kwao.
That it's the kindness of God that leads people to repentance.
Kwa sababu ni upendo wa Mungu ndio unafanya watu watubu.
And so as you are kind to them,
Jinsi unavyokuwa na upendo mwema kwao,
as you are loving to them,
jinsi unavyowapenda zaidi,
they will start to see Christ through you.
wataanza kumuona Kristo kwa kupitia wewe.
And so I want to encourage you
Nataka nikutie moyo
to not only walk in the fruit of the Spirit,
usitembee tu kwenye tunda la Roho Mtakatifu,
but when you combine the fruit of the Spirit
lakini ukichanganya tunda na nguvu ya Roho Mtakatifu,
with the power of the Spirit, that will bring transformation,
hiyo italeta mabadiliko
no matter where you're called.
popote utakapokuwepo.
Because in life,
Kwa sababu kwenye maisha
you will meet people
utahitaji watu
that I will never meet,
ambayo penginepo hujawahi kukutana nao,
that your pastor will never meet,
lakini hata mchungaji wako anaweza akawa hajakutana nao,
that you can impact people everywhere you go.
lakini popote utakapoenda unatakiwa kuweka mguso.
That God is calling us
Na Mungu anatuita
in Matthew 28
kwenye Mathayo sura ya 28
to go therefore,
twende ulimwenguni kote, kila mahali.
everywhere. And so if you don't know where you're supposed to go,
Kama hujui unatakiwa kwenda wapi,
just as you go anywhere,
unapoenda popote,
love people.
wapende watu,
Show them God's love.
waonyeshe upendo wa Mungu, waombee, wasaidie.
Pray for them. Help them. Because the world out there, they don't want to help other people.
Kwa sababu duniani kule watu hawataki kusaidia wengine.
And so we as the church need to be different from the world.
Sasa sisi kama kanisa inatakiwa tu tofauti na wengine.
That we don't follow the world system,
Tusifuate mfumo wa dunia.
but we follow God's commandments
Tufuate mfumo wa kimungu kwenye ufalme wa Mungu.
and God's kingdom. Because the kingdom of God will always expand if Christians walk.
Kwa sababu ufalme wa Mungu siku zote unatanuka na unaongezeka kwa vile Wakristo wanavyofanya.
Because you have Christ with you everywhere you go.
Kwa sababu una Kristo ndani yako kokote unakokwenda.
So as you go,
Sasa unapoenda,
God's presence is following you.
upepo wa Mungu unakufuata.
The more you connect with God,
Jinsi ambavyo unazidi kuwa karibu na Mungu,
the more you rely on Him,
jinsi ambavyo unaendelea kumtegemea Mungu,
the more He will come with you and break through.
ndivyo Mungu atakuja zaidi kwako na kwenda na wewe.
And so be encouraged,
Kwa hiyo utiwe moyo
because God loves you
kwamba Mungu anakupenda
and He wants to use you for His purposes,
na anataka kutumie wewe kwa ajili ya kusudi lake,
that He has a plan for you,
kwamba ana mpango na wewe
and He wants to impact those around you,
na anataka alete mguso kwa wale wanaokuzunguka,
because we're all part of God's family,
kwa sababu sisi wote ni familia ya Mungu
and He wants more people in His family.
na anataka wengi zaidi na zaidi kwenye familia hiyo.
Okay. All right. I want to pray.
Anataka tuombe sasa.
Okay. All right. God, thank you for today.
Baba, asante kwa ajili ya siku ya leo.
I thank you for everybody in this church.
Asante kwa ajili ya kila mmoja katika kanisa hili.
I thank you for your Holy Spirit just coming
Asante kwa ajili ya Roho Mtakatifu wako,
and speaking to them.
kwa sababu umezungumza nao.
Lord, I thank you for your presence to just come in this room.
Asante kwa ajili ya uwepo wako.
And Lord, that they are hearing your word,
Na Mungu amesikia neno lako
and that they are encouraged, that they are equipped,
na wametiwa moyo, na kwamba umewawekezea na umewatia nguvu
and they are empowered to take your presence everywhere they go.
ili waende na uwepo wako, wapeleke uwepo wako kokote wanakoenda.
In Jesus' name,
Katika jina la Yesu Kristo.
amen.
Amen.